Nyote mtakubaliana nami kuwa endapo kituo hiki kitakamilika, itakuwa fursa kubwa ya kibiashara kwa Watanzania. Na naomba nizungumzie kwa kifupi faida ya uwepo wa kituo hiki. Moja, kituo hiki kitakuwa na maduka zaidi ya 2000 ambayo yatakuwa na ukubwa tofauti tofauti, yaani maduka madogo, maduka ya ukubwa wa kati, lakini na maduka makubwa kabisa, na hivyo kuweza kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara wa aina zote tulizonazo hapa nchini. Na kutokana na ukweli huo, utakubaliana na mimi kwamba kituo hiki kitapanua fursa ya Watanzania wengi zaidi kufanya biashara, mkiwemo wananchi wa hapa Ubungo. Lakini pia kituo hiki kitaajiri watumishi wengi zaidi. Mmesikia hapa ajira za kila siku zaidi ya 50,000, lakini zile za papo kwa papo za kila siku ni zaidi ya 15,000. Hii ni hatua mzuri. Nimefurahi sana kusikia kuwa kituo hiki kitatoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo almaarufu wa machinga kufanya biashara zao katika eneo la nje baada ya kusitisha shughuli za kituo hiki ambacho kilikuwa kinafanya kazi hizo kila siku. Kitendo hiki ni cha kizalendo, kwani kinatoa fursa kwa Watanzania wenye kipato cha chini ambao hawatakuwa na uwezo wa kupata vizimba ndani na kunufaika na uwepo wa kituo hiki kwa kuweka biashara zao nje kwa muda watakaopangiwa. Pamoja na uwepo wa vyumba 2000, inawezekana wafanyabiashara kawa zaidi ya 2000. Na ndio maana tunasema bado wamachinga watapata nafasi nje ya jengo hili kufanya biashara na wageni wanaoingia na kutoka. Sote tunafahamu jitihada za makusudi za rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, inayoendelea kutekeleza azma yake ya kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini. Jitihada hizo zinaonekana dhahiri kupitia sera, kufanya mageuzi ya sera ya uwekezaji na biashara ambayo yameanza kuonesha matokeo chanya katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Serikali imeendelea kuboresha kituo cha uwekezaji Tanzania kwa kuimarisha kituo cha huduma za mahala pamoja ili kuvutia wawekezaji kwa kupunguza kero na kurahisisha utoaji huduma. Kutokana na maboresho hayo na mengine mengi, kumekuwa na ongezeko la usajili wa miradi ya uwekezaji ambapo katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2023 serikali imeweza kuvutia na kusajili jumla ya miradi ya uwekezaji 537 yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 7,222 inayotarajia kutoa ajira takriban 92,770. Kiwango hiki ni kikubwa kuwahi kuandikwa katika kipindi chote tangu nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961. Serikali kwa upande mwingine imeendeleza ujenzi wa mradi wa eneo la viwanda kule Kwala mkoani Pwani yenye eneo la ukubwa wa ekari 2500 na mtaji wa dola za Marekani milioni 3 zinazotarajiwa kuwekwa.
Uwekezaji katika eneo hili la Ubungo una thamani ya takriban dola za Kimarekani milioni 81,827,655.01. Ukiangalia kwa kiwango cha ubadilishaji wa fedha, tukienda na shilingi 2385 inakuja kama takriban shilingi za Kitanzania si chini ya bilioni 195, na inaweza ikapanda na kushuka hapo kidogo kwa mujibu wa viwango vya ubadilishaji wa fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwekezaji atakuwa amerejesha fedha za uwekezaji baada ya muda wa mkataba kumalizika na atatakiwa kukabidhi umiliki wa 100% kwa manispaa yetu ya Ubungo. Ubungo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utaifungua Tanzania kibiashara, lakini pia utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kukuza uchumi kutokana na aina na biashara zitakazokuwa zikifanyika hapa, lakini pia itakuwa na mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kukuza mahusiano ya kimataifa kwa kuwa kutakuwa na mwingiliano wa wafanyabiashara kutoka katika nchi mbalimbali. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ilivyoelezwa, zaidi ya maduka 2060, na hiyo ni mwanzo tu, na hii itakuwa ni fursa kubwa kwa wamiliki wa maduka watakaoweza kufanya biashara hapa, watakaomiliki, lakini vile vile kwa wafanyabiashara wetu wengine. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kusema ambacho nimekifurahia pia ni pamoja na kwamba watu wengi zaidi watakuwa na umiliki wa moja kwa moja wa maduka yao, lakini wengine pia wataweza pia kuyamiliki na kuweza kukodisha kwa watu wengine watakaofanya biashara. Na nafurahi kuona kwamba taasisi zetu za kifedha kupitia mabenki zimeanza kuonyesha nia na utayari wa kuweza kuwasaidia Watanzania watakaokuwa tayari kuweza kununua vyumba hivyo kwa ajili ya kuweza kumiliki maduka yao. Kwa kweli tuchangamkie fursa hizi mapema kama ilivyotamkwa hapa. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu zetu tunaotusikiliza, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tutanufaika na ajira rasmi za moja kwa moja zaidi ya 15,000 kama ilivyoelezwa hapa, na ajira zisizokuwa za moja kwa moja zisizopungua takriban 50,000, na naamini tukiangalia mzunguko mzima kwa ujumla wake zitaweza kuzidi. Ukiangalia magari yatakayotumika, ukiangalia vituo vya mafuta ambavyo vitaweka mafuta, ukiangalia mafundi gereji watakaotengeneza magari na mzunguko mzima kwa ujumla wake, bandari yetu huko mikoa mingine na sehemu zingine kadha wa kadha, kwa hakika wanufaika watakuwa ni wengi zaidi.